Good evening, good morning, good evening, everyone, wherever you are. Before I proceed here, you need to watch me before you comment. Habari zenu, mnaniona ama munioni? Oh, okay. Sasa kuna maneno nataka kusema hapa. Yaani inaweza fika mahali hata mwenye umejua hadi ni bosi wako, kumbe inaweza fika mahali una betray, unasema hamjui, umesema humjui, yaani umeshikwa na bosi yako, alafu for you to survive better useme hawa watu siwajui, but alijua huyu ni DCI, huyu gaidi alijua njagi za DCI. Maybe alijua Elvo anachunga tu ng'ombe hiyo area kulingana na venye alikuwa naongea, but alijua Dave zaidi. Dave naye alijulikana. Yaani inaweza fika wakati hadi kichwa ngumu inarudi chini. Nimeshangaa, but najua Dave atapatikana, lakini atapatikana vipi? Because I know only Fred and not Fred, Elvo and Dante, they are going to help senior Dave. Mission kama ile usiwahi enda na mtu ambaye hujui yeye ni DCI au la, ama hujui alikuwa amekuwa trained kiasi kiwango gani. Wengine wanaosema, I know some people are saying here that si wewe ndio usaidie wewe, nyinyi unaongeleshanga Dave anasikianga nini, nimsaidie mimi? Nimejua hii hata hiyo era sijui. Alafu Dave, mimi siwezi fanya kazi na senior Dave kwa sababu ya I have so many reasons. Mimi sitaki mwenye nikienda na yeye kazi anapiga yule gaidi, yani ana act kama yeye ni police officer. That's really wrong. Number two, I want someone nikimwambia kitu anafanya venye nimesema. Hii Dave, Mungu ndiye alipea Dave hii kazi, lakini wacha tuombe Mungu ape Dave more wisdom ya kufanya hii kazi yake, manake ni kama anaifanya lakini hajakuwa trained very well. DCI Njagi pia anafanya hii kazi na hajakuwa trained because I want to tell you police officer is very difficult. Huwezi chukua tu bunduki kwa police officer hiyo ovyo ovyo, manake hiyo ndio one of the train that you people go through. Unafundishwa ku attack someone who has a silaha, bunduki, kisu, panga, shoka, everything so long as ni silaha. So unafundishwa ku attack huyo jamaa na unafundishwa ku attack crowd. What can you do to defend yourself? Piga moja. Saa hii I don't know what is going on, but I know hiyo jumbe ilishafikia Fred na Fred should not come alone because wale ni watu wengi na wale bado wataitana. Mimi kitu mungefanya pale, lakini imeshafanyika, lakini kitu mungefanya, huyu gaidi angepigwa risasi akufe.
Nimefurahia sana kwa sababu Elvo ameachiliwa na yeye ndiye atakuja na mabackup ili akoe wakina Senior Dave na Champe plus Njagi. Elvo ameact kama hajui Senior Dave hata hajawahi onana. Otherwise, my good friends, watch video then kuja ufanye analysis yako eh. Ona hapo kufungua YouTube ni free. Just open your YouTube channel, watch video ya Senior Dave, ya Dangulo, ya Chisaka, ya Riaga, ya Director J, then ukuje hapa ufanye analysis. Wacha kungoja yangu nimeongelelea, wewe unaniambia mimi ninapiga mdomo, siende niende nisaidie Fred, niende nisaidie Senior Dave. Sasa the moment mimi napiga mdomo, wewe unapiga matako. Sasa mdomo na matako. Otherwise, subscribe, like and share as we pray for Senior Dave. Niko na imani ya kwamba atapatikana.